Karibisha na washukuru kwanza waandishi wa habari kwa sababu mmejumuika kwa wingi. Unajua umuhimu na uzito wa mechi yetu. Hivi karibuni nimerudi kutoka Cameroon, na nilipokuwa kule na viongozi wa CAF tunaongelea Super League, nimegundua kwamba Simba ni kubwa mno. Simba inapoongeleka kule nje ni kimataifa zaidi. Simba inapoheshimika kule nje ni kubwa kuliko vilabu vingine. Tunapewa heshima ya kipekee, tunaalikwa kwenye vikao maalum, tunakuwa na treatment ya kipekee kwa sababu najua umuhimu sio tu wa klabu ya Simba, umuhimu wa washabiki wa Simba. Director wa competitions, ningependa kutoa ufafanuzi, alikuwa ananionyesha takwimu za washabiki kuingia uwanjani kwenye mashindano ya CAF Interclub competitions in the past 5 years. Simba's number one Afrika nzima. Leo hii paka wanaanza kutaja media officer wetu, vijana wetu. Wanasema huyu kijana amepost hivi, amefanya hivi. Wanafuatilia paka wafanyakazi wetu wanafanya kazi gani, profile yao. Hivi karibuni mlimtangaza msemaji. Ndio unajua ukubwa wa Simba. Vilabu vyote wanatufuatilia. Vilabu vingi walikuwa naomba understudy kwa sababu wanaona kuna jambo linafanyika hapa Tanzania. Na Simba kila mwaka the social currency ya hii brand inaongezeka. Tunapoelekea mechi ya Jumapili, tuna jambo ndogo na kubwa leo ya kuzindua. Mwaka jana tulikuwa na mazungumzo na mwenyekiti wa bodi ya utalii Mheshimiwa Jaji Mihayo, Thomas Mihayo, pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Utalii Dr. Damas Ndumbaro. Vipi Simba tunaweza kusaidia taifa letu? Vipi Simba tunaweza kuwakilisha taifa letu vyema? Tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa, na bahati nzuri au mbaya, msimu huu utaona kuna watu wengi wanaweza kuangalia mechi kupitia channel tofauti. Kuna partner wetu Azam TV, kuna makampuni mbalimbali, sio tu hapa Tanzania, nchi mbalimbali. Hivi karibuni nimeona MultiChoice wamesign na CAF. Nimeona juzi kulikuwa na press conference ya StarTimes, kwa sababu kila mtu anafuatilia hizi mechi. Na kulingana na ukubwa wa viewership ya CAF Confederation Cup na mashindano yote ya CAF, tuliona ni vyema kama klabu ya nyumbani tupeperushe bendera ya nchi yetu kwa namna nyingine. Tuendeleze kile ambacho tulianza msimu uliopita. Ningependa nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya utalii Mr. Thomas, Judge Thomas Mihayo, atoe ufafanuzi as to why leo Simba.